Akawa strong. Alipokuwa ameshakuwa, mama yule siku moja hayupo, yuko katika harakati zake. Yule mbwa mwitu wa nyumbani pale aliyelelewa na mbuzi akamshambulia mfugo wake, akamrarua matumbo yake, akamla nyama, akabakisha mifupa tu, mbuzi aliyemlea. Mama anarudi zake yule bedui nyumbani, kila akifika akapata shock. Mbwa wake amechanwa chanwa, amepasuliwa pasuliwa, ameliwa liwa, iraban iraban, vipande vipande huko, damu tu. Akimtizama yule mbwa mwitu hayupo. Akaanza kufuatilia athari, kafuatilia we, kafika katika kichuguu fulani, akalikuta lile mbwa mwitu limesimama pale, linamtizama yule bedui anayefuatilia fuatilia. Macho yalipogongana mbwa mwitu na mama yule, kama yule mbwa mwitu anamshangaa na yule mama anastaajabishwa na tabia za mbwa mwitu huyu. Yule mama akasema maneno haya: faja'ta qalbi akalta shuwaihati wa faja'ta qalbi wa anta lishatina waladun rabibu rubita min durriha wa rabauta fina faman ambaka anna abaka dhibu. Anamwambia umeumiza moyo wangu. Mbwa mwitu anamtizama, anampa message, umeniumiza roho yangu kwa kumchana mbuzi wangu na kumla mfugo wangu. Akalta shuwaihati wa faja'ta nafsi wa anta lishatina waladun rabibu. Kipi kilichokufanya kuchukua ufanye hivyo, uamue vile, wakati wewe ni mtoto wa yule mbuzi uliyemla? Wewe umelelewa pake, huyo ni mamako aliyekunyonyesha, huyo ndiye aliyesababisha wewe mpaka leo umekuwa na nguvu. Ghudita min durriha, ghudhita min durriha, chakula chako iliko maziwa yake. Wanashata fina warabauta fina, umeishi katikati yetu, unaishi na sisi, umekuwa ni sehemu katika jamii ya mbuzi hapo. Faman ambaka anna abaka dhibu. Sasa ikiwa mazingira yote uliyoyaishi ulikuwa wewe uwe na tabia sasa za kimbuzi mbuzi, uwe pamoja nasi, kwa sababu mbuzi tunakaa nao, wengine mpaka wanalala nao, wako chumbani, hawadhuru kitu. Urafiki wa mabedui na mbuzi unajulikana. Sasa wewe umelelewa, maziwa umekula kwake, maisha umekula pale, kipi kilichokuambia wewe babako ni mbwa mwitu mpaka ukaangalia tabia za mbwa mwitu wenzako ndizo ulizozifanya kwa ihsani tuliyokufanyia hapa? Kisha yule mama akasikitika kidogo, akaona mimi nasema bure, lakini kuna sababu. Hili ni sikio la kufa, hizi ni tabia za kurithi za hawa watu. Alisema, idha kana tibau tibaa suin fala adabun yufidu wala adibu. Anasema hivi, ikiwa tabia tokea mwanzo ni za kurithi, ni mbaya, hakuna atakayezisuluhisha, si mwana adabu yoyote wa kumfundisha huyu, wala si adabu yoyote atakayoipata ikiwa tayari bahari yake imeshachafuka zamani, uko ndani ya mishipa yake uvurugaji wa amani, ghadar, kinyume cha alwafa. Ndani ya tabia za hawa mwitu, mbwa mwitu, kuna kitu kinaitwa ghadar, kutohifadhi mazuri aliyefanyiwa na mtu, vitimbi. Sasa kuna watu, aina ya watu tunaoishi nao wana tabia kama za huyu, hawachungi ihsani ambayo mtu kaifanya kwake, hawachungi mazuri ambayo kayaona na katendewa na mwenzake, hawachungi udugu uliokuwepo kati yake na mwenzake, hawatizami yale mazingira yaliyomtoa yakawa katika hali fulani, kwamba sababu baada ya Allah alikuwa mtu fulani. Haya yeye hayatizami, haangalii. Nimelelewa hapo, nimekula maziwa hapo, nimekuwa mkubwa hapo, sasa yule aliyenilea Huyo huyo ndo unammaliza. Asema alyadu allati tut'imuk.